Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu kama nchi, sisi wilaya ya Momba tunayo mambo mengi sana ya kujivunia. Tunayo mambo mengi sana ya kushukuru serikali yetu ambayo imeyafanya, na wala hatuhitaji kuona aibu kuyasema au kukumbushana. Lakini pia tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru, huku pia tukiwa kama wilaya tunayo miradi mingi tuliyoipokea na sisi tukaipokea kwa kushiriki kwa nguvu zetu, kwa michango yetu, lakini serikali kuu imeleta ili wananchi wa Momba leo yao na kesho yao iwe tofauti na jana. Tukianza kuorodhesha muda hautatosha. Hapa nitasema kwa uchache tu, nitayataja kwa uchache, lakini kwa jumla, kwa kuwa tunazungumzia miaka 60, maana kuna watu wengine wao huwa hawaoni maendeleo yanayofanywa, kazi iliyofanywa, wanafikiri namna tulivyopokea uhuru miaka hiyo ya 61 ndivyo ilivyo leo, na badala yake wanawapotosha hawa watoto wetu waliopo shule za msingi, shule za sekondari. Na ndio maana mwaka huu tukasema watoto wenyewe lazima washirikishwe kwenye maadhimisho haya. Walikuwa na mashindano ya kuandika insha kuhusu miaka 60 ya uhuru, na mmeona insha iliyosomwa na mtoto wa shule ya msingi hapa ni insha ambayo kimsingi peke yake imetosheleza kuwa hotuba inayoelezea mafanikio ya nchi hii tangu tulipopata uhuru miaka 60 iliyopita, ambapo mtu aliyezaliwa miaka 60 iliyopita leo maana yake anastaafu kwenye utumishi wa umma, anaanza kula pensheni. Je, nchi yetu miaka 60 imefanya nini?
Yeah.
Nani asiyejua kwamba miaka michache tu iliyopita ukitaka kufika Sumbawanga, na hasa wakati wa masika kama sasa, wakati mwingine ungehitaji hadi siku 3. Diwani Kayombo, uongo kweli? Kwa sababu ya barabara ni ya tope, haipitiki, haifikiki. Miaka michache tu iliyopita. Chikumbalanga, unajua hiyo? Kumbe Chiku unajua. Haipitiki. Lakini leo hii sio swala la Sumbawanga. Unatoka hapa unafika Sumbawanga, unakwenda mpaka pale hifadhi ya Katavi. Wale wenye hifadhi hawataki lami, ndio maana haijajengwa. Unavuka hifadhi, lakini barabara imetengenezwa, unaingia Mpanda. Lakini ukifika Mpanda ukitaka kwenda Tabora saizi, eneo ambalo ni vumbi halizidi kilomita 20, na hiyo ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita, inawezekana imeisha tayari. Maana yake unatoka Mpanda unaingia Tabora, lami, huna matatizo. Sasa ukiingia Tabora utaingia Nzega alipokuwa mkurugenzi wangu, unaingia Dodoma, ni lami tu. Mambo haya yamefanywa miaka 60 ya uhuru. Oye oye! Nani asiyejua kwamba miaka michache tu iliyopita ukija kwenye eneo la umeme, umeme ulikuwepo kwa baadhi ya miji, hata miji mingine haikuwa na umeme, na hata ikiwa na umeme ni wa jenereta, inategemea mafuta yapo hayapo, ndio mambo yaende. Lakini leo hii tangu 2015 kwa mfano, wakati nchi hii vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa takriban 2000. Leo hii tunapoongea nchi yenye vijiji 12,000, vijiji 11,000 vina umeme. Vijiji vilivyobakia ni vichache, sio zaidi ya 2000. Na kwa malengo yaliyopo, inapofika 2022, Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza vijiji vyote Disemba 2022 vitapaswa viwe vimefikiwa na umeme. Momba ina vijiji 72, vijiji 37 Vimefikiwa na umeme. Vijiji vilivyobakia, mkandarasi amekwisha kuingia mkataba wa kupeleka umeme. Hiyo nazungumzia Momba. Inapofika mwakani vile vile mwezi wa 12 mkandarasi ameshafanya, ameingia mkataba, anapaswa awe amekwisha kupeleka umeme kwenye vijiji vyetu vyote. Kutoka giza totoro, hakuna umeme kabisa, watoto umeme wanaosoma tu vitabuni. Hata mimi wakati nasoma darasa la kwanza miaka hiyo ya zamani na wenzangu hapa, umeme tu ama ukiuona ukilazwa hospitalini kule kunakuwa kuna jenereta, zile hospitali za misheni. Leo kila mtoto anajua umeme ni nini. Ni kazi iliyofanywa na serikali nzuri ya nchi hii kwa miaka 60. Makofi tafadhali kwa serikali yetu. Kama huoni, masikio unayo, tutakukumbusha kwa kukuambia, na ndicho tunachokifanya sisi ambao kwa sasa tunayo dhamana ya kuisemea serikali. Kazi hii nzuri imefanywa kwa mwongozo wa serikali nzuri ya Chama cha Mapinduzi, lakini ikisimamiwa na watendaji, ninyi mliopo hapa na wananchi wakiunga mkono. Makofi kwetu wenyewe. Tumepokea pesa nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji Tunduma, takribani inakaribia bilioni 1, lakini unapozungumzia halmashauri ya wilaya ya Momba kule vijijini inakaribia bilioni 3. Ni pesa ambazo tumezipokea karibuni mwezi uliopita, zinaingia kutekeleza miradi ya maji. Lakini wakati huo huo mpango wa kutatua kero ya maji Tunduma, upembuzi yakinifu umekamilika, ule wa kutoa maji Ileje kuyaleta Tunduma. Kabla ya 2025 tayari mambo ya maji yatakuwa yametekelezwa kwa mujibu wa mipango iliyopo ya kibajeti. Miaka 60 ya uhuru, hali ilivyokuwa jana sivyo ilivyo leo, ni vitu viwili tofauti. Watu wa Tunduma, kuna mambo mengi mno ya kuyasema. Kwa mfano, kwenye sekta ya afya, mnajua kwenye sekta ya afya peke yake, sio miaka 60, miaka michache tu iliyopita, Tunduma nzima hii vituo vya afya vilikuwa vingapi vya umma? Kimoja cha Tunduma, tena hakikuwa bora, tena hakikuwa kituo, kikalazimika kupewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa ili kiwe kituo cha afya kinachotoa huduma angalau zinazofanana na hospitali. Lakini leo hii tunapoongea, leo hii Tunduma hii ndani ya muda mfupi kwa kasi ya ajabu kabisa, na hasa baada ya 2020, baada ya ninyi kufanya maamuzi mazuri ya kuiamini serikali iliyopo madarakani na watu wake wote, nafikiri imeeleweka, mnajua mambo yaliyofanyika. Mambo mengine tuongee mchana, tusubiri usiku, tuambizane ukweli. Tunduma oye! Sisi mnajua kuna mambo yalisimama, lakini baada ya kuja watu ambao agenda zao ni maendeleo, mnajua kilichofanyika. Nilikuwa namsikiliza naibu waziri TAMISEMI ambaye ni mbunge David Silinde, akasema amefanya siasa kwa muda wa kutosha, ila hakugundua kwamba ukitaka kufanya siasa za maendeleo fanya siasa na serikali. Na ameona sasa kutoka kituo cha afya kimoja ambacho baadaye kimeboreshwa. Mnajua mambo mengine mnayolalamika na yajua, tumekuwa tukipambana nayo kila siku na tutaendelea. Leo mna kituo cha afya kilichopewa milioni 500, siku si nyingi kitaanza kazi, cha Chipaka kimejengwa. Leo mna kituo cha afya kilichopewa milioni 500 cha Chiwezi kimejengwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.